Hujambo mtazamaji wa CG Online TV, leo ni tarehe 27 ya mwezi wa pili 2020 na hii ni habari kwa ufupi inasomwa kwako nami Stefania Lyson. Wanafamilia, ofisi mbalimbali na jamii mkoani Tabora wameshauriwa kuitafuta elimu kuhusu utoaji wa huduma ya kwanza iliyo sahihi kwa mtu aliyepatwa na tatizo ili kuokoa maisha, kupunguza maumivu na kurahisisha uponyaji kwa majeruhi. Mwenyekiti wa chama cha Msalaba Mwekundu mkoa wa Tabora, Shabani Mrisho, amesema kuwa familia na watu katika ofisi mbalimbali wanapokuwa na elimu sahihi ya kutoa huduma ya kwanza itasaidia kuokoa maisha ya watu wengi tofauti na ilivyo sasa.
Katika familia watu wanajikata na visu, wanaungua na moto, wanateleza, wanavunjika miguu, kuna watu wanaoparalyze. Vyote hivi ili uweze kuvitoa kwa usahihi ni lazima ujifunze. Unaweza ukafanya vyovyote vile, lakini je, unafikia yale malengo matatu ya utoaji wa huduma ya kwanza? Kwa hiyo kuna kila sababu ya kila familia, makazini, maofisini. Tumeshasikia kesi nyingi watu wamepoteza maisha wakiwa maofisini, lakini kwa sababu tu ya ukosefu wa watu wenye ujuzi sahihi namna gani ya kumsaidia, unakuta yule mtu tunampoteza.
Serikali wilayani Kaliua imesema inaendelea na ujenzi wa hospitali ya wilaya ili kuboresha huduma ya afya kwa wananchi wake. Mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kaliua Daktari John Pima amesema Rais Daktari John Magufuli ametoa kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya na kituo cha afya Ulyankulu. Na katika habari za kimataifa, serikali ya Saudi Arabia imezuia wageni wote wanaoingia nchini humo kwa safari za kidini ikiwemo wanaotembelea miji mitakatifu katika dini ya Kiislamu, Maka na Madina. Mamilioni ya watu huingia Saudia mwaka mzima kufanya ibada ya Umra na wengi zaidi huingia kwa pamoja kufanya ibada ya Hija. Kwa habari kamili sikiliza CGFM 88.5 ifikapo saa 10 kamili jioni au sikiliza kupitia website yetu ya www.cgfmradio.com.